Yes, hello guys, it's your man DANGULO OFFICIAL. Tuko hapa hivi, tuko kwenye harakati ya kuchunguza mambo ya Emily. Unajua bado hatujapata ukweli kwa wapi. Hatujapata ukweli kwa wapi? Ndio sababu ambayo unaona bado tunang'ang'ana hapa na pale, hatutaki tujikute kwa mikono mibaya. Last time niliwaambia sitaki kuchukulia sheria mkononi kwa sababu nikichukulia sheria mkononi saizi nimepewa warning. Nikipatikana nimefanya any mistake ya kumaliza mtu ambaye hana makosa, ni mimi ndo nitagharamika ama nitafungwa kwa sababu ya kutofuatilia kitu ndio nihakikishe ya kwamba nimefanya justice kwa mtu mwenye amefanya makosa, ama nimesamehe, nimeachilia mtu mwenye hana makosa, unaona? So ndio maana unaona niko hapa hapa na pale hapa na pale kujaribu kufuatilia. Ni unapata niko huku, niko Kirinyaga, niko wapi kwa sababu ya kufuatilia historia ya Emily Njeru. Yeah, ni Emily Njeru. So guys, tulifika kwa kina Emily, as you know. Tulifika kwa kina Emily na guys, mkaona kwa kina Emily vile kunakaa. And if you are someone mwenye anaweza soma kitu, you can tell that kwa kina Emily hakukai kwa pali kunafanywa mauaji. As you can tell, kwa kina Emily hata ukiangalia tu background nini vile kuko, mlijionea wao nyinyi wenyewe hadi wenyewe mkaanza kujiuliza. Second thing, Emily alituprovia kwamba ni ukweli kuna mtoto mmoja ambaye ni ule Prince. By the way guys, nimekaa naye Prince chini, huyo mtoto wake Prince nimekaa naye chini. Nikamuuliza, unajua ni katoto kerevu, nikamuuliza mambo mawili matatu, mawili matatu, ananijibu same same na vile mama yake alikuwa ananiambia. Unaona? Mpaka nikamuuliza kawa anaishi na mama yake. Prince ananiambia ya wanakaanga na mama yake, na mama yake sana sana anakuanga mtu wa kutoa mboga kwa soko na kwenda kuuza. Hivyo ndo alikuwa ananiambia. Mama yake anatoa cabbage kwa soko anaenda kuuza mboga, na yani mkulima in short, alikuwa ananiambia mama yake ni mkulima. So unapata nimechanganyikiwa. On the other side tuko na Emily and that mama wa Malindi anaendelea kufanya kazi wapi? Kule Molo, anaendelea kuua watu, kuuza hizo viungo watoto. So tunashangaa hata kama ni uchawi, hii ni uchawi ya wapi? If nimeona wengine wanasema oh ni uchawi, oh ni... Guys, mimi okay, tuseme ndio kuna uchawi. But this hii haiwezi kuwa uchawi. Guys, hii haiwezi kuwa uchawi. That's why unaona sisi wote tumechanganyikiwa, but hii kuchanganyikiwa kwetu unaona kukienda kuisha. Juu proof iko, proof tayari iko, proof tayari iko, watoto ni wawili. But mama yake alipotueleza, yeye ametueleza ya kwamba hospitali alizaa vizuri na akaambiwa amezaa matwins but mmoja amekufa. Na kulingana na sijui ni mila ama ni nini ya Wakikuyu, ukisikia mtoto amezaa mtoto na amekufia hospitali hawaendi naye, kitu kama hiyo, nadhani kitu kama hiyo kulingana vile tulikuwa tunaelezwa na mama yao. So ikabidi amechukua mtoto mmoja na ameenda naye. Ukaenda hivyo ikabidi mpaka mama yake tena akatuambia kuna mtu mwingine pia mwenye, tukamuuliza kama kuna mtu mwingine mwenye anajua hii story. Yeah, akatuambia kuna mtu mwingine anajua hii story na anajua kila kitu full details, ni uncle ya Emily. Nacheki, ambaye ni brother yake mama Emily. Hivyo ndo mama yake alituambia. So ikabidi tumefuatilia kufuatilia kufuatilia huyo uncle wake, huyo uncle wake ako wapi, tumefuatilia mpaka wakati na ambao tumempata uncle yake, na for now ndio mgeni wetu hapa kwa studio, ndio mgeni wetu hapa kwa studio. So tunataka tujue ukweli uko wapi. Na kujua ukweli ya Emily uko wapi. Kama uncle yake anajua anything atatuambia, kama hajui pia tujue. Kwani Emily na huyu mwenye anamfanana, huwezi sema ni look alike. Look alike hawakai hivyo sana. Hadi ufupi, unono, kuongea, unaona? And different thing ni Emily ni mzuri. Another different thing ni Mama Malindi ni muuaji na mtu mwingine wa hasira sana. So guys, tuko hapa na mgeni. Tuko na mgeni hapa hivi, na kwanza kabla niwaoneshe mgeni wetu, please I want you to subscribe. Please subscribe. Manze hii kazi si rahisi guys. Hii kazi si rahisi. Hata wewe ukipewa hapo nje, sijui kama unawezana nayo. Hii kazi si rahisi. This job is not easy. So please, before I do anything, just subscribe. Subscribe. Kufinya tu subscribe button iko hapo chini. Unafinya subscribe, unaweka notification. Imagine guys, ukisubscribe hautakuwa na haja ya kunitafuta, unatafuta sijui natafuta Dangulo. Ile time na post unaona tu click nini notification imekuja hapo juu. Hiyo ni kama umesubscribe na umeweka notification. Yeah, please I want you to subscribe because hii kazi tunafanya ni ya Mwenyezi Mungu. Hata wewe mwenyewe unajua bila Mungu hatuwezi fanya hii kazi. Na pia hiyo subscribe yako inatufanya tuna grow, tunakuwa mahali fulani. Unacheki? Yeah, tunakuwa level fulani. So I want you to subscribe ndio tuanze. Let us subscribe. Please subscribe. Mimi nitawaambia please. Hadi naweza wapigia magoti. Please subscribe. Umesubscribe? Sawa, najua umesubscribe. So tuko hapa na mgeni wetu. Cameraman. Okay. Acha tukaribishe mgeni wetu guys. Mambo daddy.
Niko poa.
Uko poa? Yeah, I hope umesikia everything ambayo nimeeleza hapo, na pia kuna mambo na ambayo kadhaa umeyasikia ama maybe umeyaona. But kitu ya kwanza tungependa kujua jina lako. Yeah, tungependa sana kujua jina lako ili tuweze kujua na pia tujue umetembea na nani. Nimeona tulikuita wewe peke yako but umekuja na someone. Pia yeye ukishasema jina lako pia kuja atuambie jina lake na useme utuambie yeye ni nani. Kabla akuje utuambie ni nani, alafu akuje atusalimie. Then arudi akae hapo. Ndio tuendelee na session yetu.
Kwa jina naitwa Fantasy Ndirangu na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Fantasy Ndirangu.
Na mimi mpenda Musa Mungu.
Unapenda Mungu.
Kwa hivyo napenda Mungu kwa sababu Mungu ananipenda. Hata wakati sahizi niko hapa ni Mungu ndio alimwezesha nifike hapa.
Ni Mungu. Sina shukuru sana.
Kwanza nimefurahia kwa kuja huku kwenye studio kwa kuniita. Na wakati niambia nikuja huku, kuna jamaa wangu jirani yangu ya nyumba 10 mahali naishi, nikajaribu kukuja naye. Siwezi kuja peke yangu kwa sababu sijui nini naitiwa. Kakuja naye ambapo wasikize kenye naitiwa
Okay.
na ako karibu.
So sia kuja tu atusalimie kidogo, atueleze tu jina lake, alafu arudi atulie.
Sasa.
So kidogo tu, kidogo kaa tu kidogo tu. Habari ya mzee?
Mzuri sana.
Mzuri.
Ndio, ndio.
Okay, tunashukuru sana kwa kumsindikiza anko yetu hapa hivi.
Ndio.
Na kumuita hapa tujamuita kwa ubaya. Nasikia wewe ni nyumba kumi, but kumuita hapa tujamuita kwa ubaya.
Ndio, ndio.
Tumemuita tu kwa sababu ya mambo mawili matatu.
Ndio.
So kitu tungependa kuuliza tu ni kujua kwako ni just your name. Alafu urudi nini ndio tuendelee na anko aendelee na session.
Okay, kwa majina yangu naitwa Peter Njoroge.
Peter Njoroge.
Ndio.
Okay, so umeamua kuleta
Ndio. Ndio nimeamua kuleta huyu mzee na akaniambia nimsindikishe ndio tuweze kupata hii kweli yote.
ukweli yote.
Yeah.
Okay, no problem. Nashukuru sana.
Ndio.
Please you can go back and sit.
Okay, thank you. Yeah.
So Uncle, kwanza thanks kwa kuitikia mwito wetu. Haikuwa rahisi sisi ku convince uweze kuja, but nadhani ulikuja kwa sababu ulisikia mtoto wako na yani nini anko yako tumemchukua na tuko naye huku mpaka anko wako kijana na ule anko wako msichana na pia watu kadhaa ambao tuko nao hapa. Nadhani ndo maana ulikuja, ama maybe uliitikia tu wito wetu kuja. Tunashukuru sana kwa yote, kwa njia yote ambayo ilitokea ukakubali kuja. Nashukuru sana kwa sababu hii kesi haitaki mtu mmoja. Unaona? Hii kesi haitaki mtu mmoja, inataka tuungane mikono ili tuweze kusaidia msichana wetu. Unaona? So the main thing yenye iko hapa, mimi hata sitaenda sana, sitaenda kwa mambo mengi. The main thing yenye iko hapa ni you know your sister well. Unajua sister yako vizuri. Unajua dada yako vizuri, unamjua tangu utotoni. Huwezi kosa kujua. Mpaka wakati ambao alikuwa na mimba, you know everything. Ama kuna mali nimekosea?
Sister yangu ninamuelewa akioleka huko Kirinyaga. Na hata akiwa na mimba ya hii msichana anaitwa Emily. Mpaka wasae na amemlea kwa naye.
So you know Emily very well, na unajua pia mama yake vizuri sana.
Hiyo ni sister yangu.
So hata hivyo ndo mama yake Emily mwenye ambaye ni dada yako alitueleza. Alitueleza that you do know that lady very well, na mnajua jinsi na ambavyo amepitia maisha yake vile imekuwa, kila kitu najua. So the main issue yenye iko hapa ni This Emily, siku na wakati na ambayo alikuwa anazaliwa ulikuwepo?
Wakati nilizaliwa sikukuwepo, lakini nilijulishwa na nikaweza kwenda kujua. Kwa sababu ni sister yangu, singekosa kwenda kwa sababu nampenda na ndio tumewacha naye tukiwa wawili. Kwa hivyo mimi ndio namwangalia.
So siku ya kuzaliwa kwake hukukuwa, but ulijulishwa na ukafika hospitali kama ashazaliwa. Kama Emily ashazaliwa. Na is there anything uliambiwa kuhusu Emily? Jinsi na ambavyo azaliwa, nini mambo na kuliendaje?
Kusaliwa kipipi?
Kwake. Kuzaliwa, yani the story about Emily, jinsi na ambavyo alizaliwa na mama yake. Juu mama yake alituambia kuna ka something kahera kidogo kalitokea. Yani kuna ka kitu kidogo kalitokea kenye na ambako hata hakuwahi taka kuambia mtu. So hiyo kitu ndo hajatuambia ni nini, but hiyo kitu ndo tulikuwa tunataka kujua kwako. Juu alisema you know everything. So aka kitu kenye hakutaka kutuambia juu although alituambia alizaa Emily, but kuna ka kitu ka story kenye hakutaka kutuambia ambaye alisema wewe unajua. Unaona? So that story ndo yenye tumekuitia hapa tukuuliza. So si tungependa tu, tungekuomba tu, we beg you because of Emily na Emily ambaye ni wewe ni anko yake. Wewe kama anko jaribu kusaidia Emily juu kwa sababu kuna mtu na ambaye anamfanana na anaua watu. She is a serial killer. Serial killer, not serial, serial killer. Anaua watu. Unaona? Sijui kama unajua hiyo story. Story ya Emily kuua. Emily ni muuaji.
Mimi sijajua kuua kwake.
Hujajua kuua kwake, but kuna mtu ambaye sisi tunajua ni Emily mwenye anaua watu. So hiyo story tulikuja kwa mamake tukamueleza, but mamake alituambia tukitaka more information tuweze kuja kwa, but sisi tulionelea better wewe ukuje kwetu, ukuje kwa ofisi ndo tuweze kuongea, sababu hii mambo ya kutembea kwa maboma ni nini nini, unaweza pata pia wewe tumekuingiza kwa blanda ingine, tunaweza kuingiza kwa kesi upate sasa si kuna watu walikuwa nauliwa, upate tena watu wameanza kuuliwa kwako kwa sababu ya kutoa information fulani. So that's why tuliamua ukuje kwa ofisi ili tuweze kujadiliana, ili uweze kuwa free. You be free and talk to us. Unaona? Yeah. So niweze kutuambia if there is something, kuna kakitu hapo katikati kalifanyika ndio Emily apatikane, kuna kakitu kalifanyika, kuna kaujanja kalifanyika hapo.
Sasa unaweza tu
Kalifanyika wakati ya kusaliwa au wakati wa kulea.
Wakati wa kuzaliwa.
Wakati wa kusaliwa. Walisaliwa wakiwa wawili na mmoja kafa. Lakini sisi kwa hospitali, sisi hatukumtoa huko, sisi tupepagi hiyo maiti kama mtu ambapo hajakuwa nini. Sisi tukaenda na yako hai. Sisi hatubebagi, Wakikuyu sisi hatubebagi maiti ambapo kitu ambapo haijapika kwa boma. Wewe amesaliwa akiwa kwa hospitali, na wacha hospitali, ni uchafu ya hospitali na waachia hospitali. Nabeba kitu iko hai.
Uncle, tell us the truth. So, nyinyi mliambiwa tu amekufa na hata hamjaona mwili yenyewe na mkasema okay ni sawa nyinyi.
Tuliambiwa ako na apepe watoto wawili. Mmoja ameaga na mmoja ako hai. Sisi tukabeba mwenye ako hai tukawasha mwenye amekufa huko.
So na huyu mwenye ambaye alikuwa amekufa waliwaambia ni jinsia gani? Ni msichana, kijana? Alikuwa msichana, kijana mwenye alikufa?
Ako.
Mwenye alikufa, huyu mwenye alikufa. So walizaliwa watoto wawili. Emily akabaki, huyu mwingine akakufa. Okay, I wanted to ask you something. This hawa watoto wawili wenye walizaliwa, these two kids wenye walizaliwa, vile ambavyo mliambiwa amekufa, mliweza kujua mwenye alikufa alikuwa kijana ama alikuwa msichana, ama walizaliwa wasichana wote, ama walizaliwa msichana na kijana?
Ilikuwa wasichana wawili.
Wasichana wawili. So walizaliwa wasichana wawili na mmoja akakufa. Na mlioneshwa
Mtoto
ama mnanga haja ya kuoneshwa?
kuonyeshwa lazima daktari akuonyeshe, kwa sababu si hata mama yake lazima aonyeshe watoto wako ni wawili na mmoja yuko hai.
Na mmoja amekufa. Na mkaconfirm kabisa, mkaona huyu amekufa.
Sasa sisi tulikuwa kuona hiyo ni mtoto, lakini hatuwezi jua. Unajua daktari lazima
Na kwani nikuulize, kwani unataka kuniambia walichukua mtoto mwenye amekufa wakamweka hapo? Kwani watoto hufanana wakiwa wadogo?
mtoto mchanga anafanana na mtoto mwingine kifua. Isipokuwa ukosa kufanana ni akuwe ni kijana na huyu ni msichana. Lakini wakiwa wasichana yote si ni tajua ni hiyo tu, ni mtoto tu. Mtoto ni mtoto.
Tu watoto wakiwa wadogo wanafanana.
Si ndio? Mtoto ukuja ugeuka akiwa ashakuwa mkubwa, ndiye analeta sura zingine. Mtoto kutoka kwa tumbo lazima ikuwe anafanana na yule mwingine ametolewa.
But dad, cameraman, hebu control hapo hivyo tuweze tuoneshe mzee kidogo, tumuoneshe mwenye tunamwambia. Sisi unajua mwenye tunakwambia huyo sasa ni serial killer. Wachana na Emily mwenye unasema ati Emily sijui oh, ni mtoto wa kanisa, oh ni mkulima. Huyo sasa ni serial killer. Hii ni ile remote mzuri kwa. Unaona? Huyo Emily mwenye tunakwambia huyo hata sijui kama ni binadamu. Ngoja kwanza kamera, tulia kwanza. Huyo Emily tunakwambia, that lady. Huyo Emily tunakwambia. Cameraman, nachenga wapi hivi?
So that Emily mwenyewe. Kamera unaweza onyesha sasa. Ready? Uncle. Mimi nataka uniambie, huyu si msichana wako? Huyu mwenye ako na bunduki.
Nani?
This girl mwenye ako na bunduki. Unaweza niambia ni nani? It's not that Emily mwenye ni nani? Ndio huyu Emily hapa na bunduki, ndio huyu. Ndio huyu Emily na bunduki.
Huyu si Emily.
Na unasema ya kwamba si ndio huyu Emily?
Huyu si Emily. Huyu si Emily.
Ha?
Huyu si Emily.
Kama huoni vizuri, hebu nikubadilishie. Uko wapi? Hebu nikubadilishie. Unajua yote ionekane vizuri. Sasa nikubadilishie. It is like huoni vizuri na nani? Cameraman. Tamuonesha watu. Hadi huyu ni nani? This one, this lady.
Huyu si Emily.
Huh?
Emily si huyu.
How can you say huyo si Emily? Huh? Na hiyo ni sura ya Emily. Kwani unajua kuna Emily, unajua kuna Emily wawili ama?
Unajua majina hufanana.
Ha?
Majina hufanana.
Ah, hatujasema huyu anaitwa Emily. Hatujasema huyu anaitwa Emily. But this is your daughter Emily. This is your huyu ndio ule mtoto wako Emily mwenye tunakwambia anaua. So tuko hapa hivi uweze kutuambia kwamba how kunapatikana aje Emily yako hapa anaua na bado Emily mko na yeye kwa shamba, mnapanda na yeye mimea, mnauza na yeye mimea kwa shamba. That's why tuko hapa hivi kuuliza.
Emily, mimi sijaona akiwa mambo kama hii kwa vile nimemlea.
So kumaanisha kwa sababu tulikuita hapa, unaweza kutueleza kama kuna biashara yote ilifanywa kwa hospitalini, tuweze kujua kuna watu wawili, kuna Emily wawili, kuna huyu na kuna hule.